Vipi ndugu yangu?
Wewe acha.
Sasa mbona unalia hivyo vipi? Kilichokusibu nini ndugu yangu?
Majuto. Majuto mjukuu. Majuto mjukuu ndugu yangu. Majuto mjukuu.
Subiri basi, subiri ndugu yangu, subiri. Mimi ni mwanamume mwenzio.
Najua, najua.
Sawa? Afu ni kijana mwenzio, afu ni sweba yako mkubwa sana. Sasa unaposema majuto, hebu niambie majuto ya nini hayo? Kipi unachojutia ulichokifanya?
Zubeda
Zubeda amefanyaje? Amefariki au Zubeda amefanyaje?
hapa hajafariki.
Kumbe Zubeda amefanyaje? Sasa ndugu yangu, hebu jikaze na unieleze. Mimi ndugu yako nitakusaidia. Sawa?
Sawa, najua, najua rafiki yangu, najua.
Hebu niambie kipi ambacho kinacho, hebu niambie.
Najua, najua rafiki yangu. Ujue manyanyaso sio mazuri. Nimeamini. Jinsi nilivyokuwa namnyanyasa Zubeda. Kanikimbia Zubeda rafiki yangu, kanikimbia. Nilikuwa namnyanyasa, nampiga. Kavumilia mengi kwangu Zubeda, afu nilikuwa nampenda sana Zubeda.
Sikia ndugu yangu, hebu jikaze kwanza tuzungumze.
Ndugu yangu,
Sikiliza, nikwambie jambo moja.
ndugu yangu, nikusikiliza sana.
Kila siku nilikuwa napiga na wewe kelele. Kila siku nilikuwa nakwambia kuhusu hili swala. Sawa, yule ni mwanamke.
Najua.
Mwanamke anahitaji kubembelezwa. Mwanamke anahitaji kupewa fursa. Mwanamke anahitaji kusikilizwa. Ulichokuwa unakifanya nilikuwa nakwambia kila siku ndugu yangu. Ipo siku itafikia wakati atachoka huyu mwanamke unavyomfanyia. Hebu nyanyuka kwanza ndugu yangu. Nyanyuka tukae tuzungumze. Mimi wewe ndugu yangu, mimi ndugu yangu wewe. Sikiliza sasa kitu kimoja.
Ndio, ndio ndugu yangu, ndio, niko tayari ndugu yangu,
Nataka uniahidi jambo hili moja. Uko tayari? Mimi nina uwezo kufanya Zubeda arudi na uendelee kuwa naye.
kweli.
Nisikilize nikwambie. Wewe unanitambua mimi jinsi nilivyo?
Siamini, siamini kama unaweza kunisaidia.
Uwezo wangu si unaujua? Sasa usijali, niahidi jambo moja.
Ndio,
Je, utaendelea kumnyanyasa Zubeda?
nakuahidi ndugu yangu, yaani niko chini ya miguu yako. Yaani nasema hivi, yaani Zubeda akija au mwanamke yoyote, nitamtunza, nitamheshimu, nitampenda na wala sitothubutu kumpiga mwanamke yoyote, hata mwanamke kama hata mwanamke yoyote sitaweza kumpiga, sitaweza kumnyanyasa.
Sikiliza basi. Basi, basi.
Chochote anachokitaka nitampa, chochote.
Basi. Nimekuelewa, nimekuelewa. Nimekuelewa. Zubeda atarudi. Zubeda atarudi.
Shukuru, shukuru kama basi.
Ila sasa napenda tuambie tu wanaume wenzetu. Ili jambo lilokukuta wewe lipo sana katika jamii yetu inatuzunguka sasa hivi. Mwanamke amekuwa hana thamani. Mwanamke anafanywa kama tambala la deki. Hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametambua umuhimu wa wanawake. Na ndio maana makamu wa rais yupo, Mama Samia Suluhu Hassan ni mwanamke. Tuwape fursa sawa.
Sawa
Hizo mambo ya kimila hayo ya kipotofu kwamba mwanamke hana thamani katika jamii, hayo mambo ya kipotofu yashapita.
sawa sawa, ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli, ni kweli.
Tuwasikilize, tuwapende na tuwajali.
Nakushukuru sana kwa ushauri wako, yaani nakushukuru sana ndugu yangu, nakupenda sana rafiki yangu, jinsi ulivyonipa ushauri nashukuru.
Mimi nimemaliza. Tupo pamoja ndugu yangu. Sasa tupo pamoja, tupo pamoja, tupo pamoja. Tupo pamoja. Wewe usijali. Mimi nitaenda kuyamaliza kwa kina Zubeda. Sawa?
Sawa bwana, poa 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 ndugu yangu.
Usijali ndugu yangu. Kuwa huru tu.